Kuna urafiki mkubwa sana sasa hivi ambao upo kati ya Zari The Bosslady pamoja na Akothee. Wamekuwa marafiki kwelikweli, na wiki hii wameshirikiana kwa pamoja kutoa ujumbe mahususi kabisa kwa ajili ya watu wote ambao wanawadharau na kuwachukulia kama vile ni watu fulani hivi ambao wanadanga, malaya na vitu kama hivyo. Wamezungumza kwa kuweka video, of course ni Zari The Bosslady aliyeweka katika akaunti yake ya Instagram, ambapo walikuwa wakiongea na kuwaambia haters maneno makali kwelikweli kwa jinsi ambavyo wanawachukulia. Kwa hiyo hawa wamekuwa ni watu ambao wana ushikaji wa karibu sana, na hivi karibuni Zari The Bosslady alisafiri mpaka Nairobi na kwenda kukaa siku kadhaa kwenda kuungana na mshikaji wake Akothee. Nimekuletea orodha ya vitu takriban 6 ambavyo wawili hawa wanafanana, na ndio maana wanasema kwamba ndege wanaofanana huruka pamoja. Kuna vitu kama 6 na zaidi ambavyo wawili hawa wanafanana, na pengine ndivyo ambavyo vimewafanya wawe karibu zaidi kwa sasa. Kitu cha kwanza ni kwamba wote wana hela, ni matajiri na wana biashara zilizofanikiwa. Tukianza na Zari The Bosslady, tunafahamu kwamba ni mrithi wa utajiri mkubwa kabisa ambao ameachiwa na aliyekuwa mume wake marehemu Ivan Semwanga, ambaye kabla ya kufariki alikuwa na biashara nyingi sana huko Afrika Kusini. Miongoni mwa biashara zake ilikuwa ni pamoja na chuo kikubwa cha Brooklyn City College. Hiki chuo kina campus katika miji mbalimbali ya huko South Africa, Johannesburg, Pretoria, Durban na kwingine. Kwa hiyo ni chuo kikubwa ambacho kinatoa kozi mbalimbali katika fani tofauti tofauti. Kwa hiyo baada ya kufariki Ivan Semwanga, hizi campus zimebaki kuwa chini ya Zari The Bosslady ambaye ndio anazisimamia. Kwa hiyo kwa chuo kama hiki wanafunzi ni wengi, ada ni kubwa, kila mwaka anaingiza fedha nyingi sana. Kwa hiyo utajiri mkubwa zaidi wa Zari The Bosslady kwa sasa upo katika vyuo hivi ama chuo hiki. Na hivi karibuni alisema kwamba Brooklyn City College ni miongoni mwa institutions kubwa kabisa South Africa. Kwa hiyo you can imagine. Na mara nyingi sana amekuwa akituonesha picha, video ambazo zinaonesha campus na madarasa, na unaona kabisa kwamba sio chuo kidogo. Huu ndio utajiri mkubwa zaidi kwa sasa ambao anao Zari The Bosslady. Lakini pamoja na hivyo anapata endorsements kadhaa, kwa mfano kama endorsements za sabuni, kuna diapers na vitu vingine, anafanya appearance na nini. Kwa hiyo hizo zinaongeza utajiri wake zaidi, lakini source kubwa ya utajiri wake sasa hivi ni hiki chuo cha Brooklyn City College. Kwa upande wa Akothee, yeye utajiri wake mkubwa unatokana na kampuni yake ya Akothee Safaris ambayo inajihusisha na tour and safaris. Yani kama kuna watalii wanataka kwenda sehemu, basi kuna magari yake ambayo yanasafirisha hao watalii. Ana magari kadhaa, na ukiwa unafuatilia peji yake utaona kwamba ana hizo gari, huwa anazionesha hizo gari za tour and safaris. Pamoja na Akothee Safaris, pia yupo katika real estate. Real estate ni biashara ya kupangisha nyumba, ardhi na vitu kama hivyo. Ananunua sana ardhi, ananunua sana nyumba. Hii ndio biashara yake kubwa, core business ya Akothee. Alipoingia kwenye muziki, umaarufu wake ukaongezeka katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram. Ameweza kupata vile vile endorsements kadhaa. Kwa mfano, kama unamfuatilia utaona kwamba amekuwa akitangaza hii ni kampuni ya Peptang ambayo hutengeneza bidhaa kama vile tomato sauce, chili sauce, juice na vitu vingine. Kwa hiyo Peptang imemendorse Akothee, naamini pia inamlipa fedha nyingi sana. Kwa hiyo amekuwa akipata pia fedha kupitia endorsement. Muziki siwezi sema kama umeshaanza kumlipa kiasi kikubwa kwa sababu ya investment ambayo alikuwa ameweka kabla ya mafanikio yake. Amefanya investment kubwa sana na amewahi kuitaja hapa ni mamilioni ya fedha ambayo ameinvest katika muziki. Kwa hiyo amekuwa akipata show za hapa na pale, lakini sidhani kama zimekwishaanza kumlipa kwamba aseme ni faida ama ndio anarudisha ile wanasema return of investment. Uwekezaji ule ambao ameweka katika muziki sidhani kama amekwisha anza kurudisha, lakini kuwa na jina lake, yani ule celebrity, fedha hizo anaziingiza kupitia hizo endorsement ambazo anazipata. Kwa hiyo wote wawili, Akothee pamoja na Zari The Bosslady, ni watu wenye fedha zao. Kitu cha pili ambacho wanafanana ni kwamba wote wana mijengo. Zari The Bosslady Tunafahamu ana nyumba takriban tatu ukijumuisha na ile ya Diamond ambayo sasa tunaweza tukawa tunaiondoa taratibu kwa sababu ya mambo yaliyotokea hapa na pale. Unakumbuka mashabiki walikuwa wanamwambia toka kwenye nyumba ya watu na nini, na sasa hivi amehamia katika nyumba nyingine ya kifahari ambayo walinunua mwaka huu. Kwa hiyo ana nyumba takriban, yeye husema anazo tatu South Africa, lakini kwa Uganda vile vile wana nyumba kadhaa kule ambako Ivan Semwanga alijenga, kwa sababu mali nyingi ambazo Ivan ameziacha zikiwemo nyumba anazimiliki Zari The Bosslady kwa sasa. Kwa hiyo nyumba sio issue kwake, ana nyumba za kutosha. Akothee vile vile ana nyumba nyingi sana, ana nyumba Mombasa, Kisumu kwao na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa pamoja wote hawa, swala la kuwa na nyumba sio swala linalowatesa. Na kwa Akothee amewekeza si tu katika nyumba, pia amewekeza pia katika ardhi. Nyumba zake nyingi zipo katika eneo kubwa sana ambapo ana uwezo wa kufanya pia ufugaji, kufanya kilimo. Picha zake nyingi sana ukiangalia utaona akiwa katika nyumba yake hupenda kufanya kilimo, kulima mihogo, mahindi na mazao mengine. Na mara nyingi sana mashamba yake vile vile yapo tu jirani na nyumba ambazo anazimiliki. Kwa hiyo wote kwa pamoja hawa wanamiliki mijengo ya kutosha kabisa. Jambo la tatu ambalo wote wanafanana ni kwamba wote wana watoto watano. Nikianza na Akothee. Akothee ana watoto watatu wa kike na wawili wa kiume. Watoto wake ni Vesha Shalian Okello, Celine Dion Okello pamoja na Prudence Apundo. Hawa ni watoto ambao aliwapata katika ndoa yake ya kwanza, ambapo kwanza aliwazaa akiwa na umri mdogo sana. Mtoto wake wa kwanza amempata akiwa na miaka 15, wa pili 16, mwingine 17, na aliolewa akiwa na umri wa miaka 14. Akothee ameolewa akiwa mdogo sana. Wameishi na mumewe wakiwa Nairobi, wamekaa huko katika maisha ya kawaida sana, lakini baadaye maisha yakawa mazuri kutokana na kazi ambayo mumewe alikuwa anaifanya. Lakini Oktoba 2006 mume wake Akothee alimwacha akiwa na watoto watatu waliozaa pamoja na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Kutokana na kuachwa, basi Akothee akaamua kuhamia Mombasa ambako alikwenda kwa kaka yake. Kule akawa anafanya kazi kama dereva taksi. Akiwa anafanya kazi kama dereva taksi, akambeba raia wa Switzerland ambaye alimpenda na baadaye wakawa na uhusiano. Huyu jamaa akampeleka Switzerland, wakawa wanaishi kule na akafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye ni wa kiume, lakini baadaye wakawa wameachana. Na uzuri ni kwamba huyu jamaa alikuwa vizuri, kwa hiyo alimpa fedha nyingi sana ambazo zikamwezesha sasa kuanzisha biashara yake ya Akothee Safaris pamoja na real estate. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye aliweza kumwezesha hivyo, na unajua masuala ya child support na vitu vingine. Lakini pia akaja kukutana na mwanaume mwingine ambaye ni Mfaransa, ambaye huyu ndio akaja kupata naye mtoto wa tano. Kwa hiyo sasa hivi ana watoto watano ambao watatu ni wa kike na wawili ni wa kiume. Na watoto wa kike hawa wamefanikiwa sana kiukweli, kwa sababu miongoni mwao wengine wapo wamefanikiwa sana katika modeling na wanafanya vizuri, na wengine pia wanamsaidia katika ofisi zake ama katika biashara yake ya Akothee Safaris. Na binti aliyefanikiwa zaidi katika modeling ni binti yake aitwaye Rue Baby. Hili ndio jina lake la utani. Yeye kwa mwaka 2019 amekuwa mshindi wa pili wa shindano la Miss Universe Kenya. Kwa hiyo wamefanikiwa binti zake katika upande wa modeling. Kwa upande wa Zari The Bosslady, yeye ana watoto watano pia, ambapo watoto watatu wa kwanza ambao wote ni wa kiume alizaa na marehemu Ivan Semwanga ambaye ndo alikuwa mume wake. Watoto hao ni pamoja na Raphael, Queens pamoja na Pinto. Alafu baadaye tunafahamu kwamba watoto wake wengine wawili, Tifa pamoja na Nilan, wao amezaa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo wote wana watoto watano. Jambo la nne ambalo wanafanana watu hawa, masta hawa, ni kwamba wote wamezaa na baba zaidi ya mmoja. Kujazilizia tu pia hiyo iliyoishia ni kwamba kwanza kabisa kwa upande wa Akothee, yeye alizaa watoto wake watatu na mume wake, kama ambavyo nimekueleza ni kwamba alimwacha na akaoa mwanamke mwingine, yeye akaenda Mombasa, ambao ni watoto watatu wa kike wote. Alafu wawili amezaa na wanaume wawili tofauti. Wa kwanza ni yule Switzerland na mwingine ni Mfaransa. Kwa upande wa Zari The Bosslady, watoto watatu na Ivan Semwanga na watoto wawili na Diamond Platnumz.
Jambo la tano ambalo wanafanana hawa ni kwamba wote wanapenda sana kujisifia na pia ni watu wanaopenda kuponda watu wengine. Ni tabia yao, ni kitu ambacho kipo katika damu yao. Zari The Bosslady anafahamika kuwa bingwa wa kujisifia. I'm rich, I got money na ni nini, ni kawaida sana, na hiyo tumekwisha mzoea, na ndio maana anajiita Boss Lady, kuonesha amenunua Gucci, Gucci life, sijui ni nini, amepanda first class kwenda wapi, kutuonesha mijengo, kutuonesha saa, kuonesha magari na vitu vingine. Kwa hiyo wote wana tabia hiyo ya kupenda sana kujisifia. Akothee naye ni bingwa kujisifia sana maisha yake na ni nini, na yeye zaidi ni bingwa kuponda watu wengine, wa kurant. Na nadhani pia kitu ambacho kimempa umaarufu zaidi Akothee ni kuponda. Kama mtu amemzingua labda, ama kama mtu anamsema hivi na ni nini, posti zake kwa kweli za aina hiyo, ama kujirekodi na kuanza kuponda watu wengine, kwa kweli hapo yuko vizuri. Zari The Bosslady pia naye yuko hivyo katika kuponda, na ameshawahi kuingia katika ugomvi na watu mbalimbali. Kwa mfano kama ugomvi maarufu zaidi wa Zari ni ule ambao aliingia na Mange Kimambi, na unakumbuka alivyokuwa anamwambia, alivyokuwa anamponda. Bifu yake nyingine ni aliyoingia na Donzela, ambapo aliongea vitu vingi sana kuhusiana na uwezo alionao na kumshusha huyu. Kwa hiyo Zari pamoja na Akothee ni mabingwa wa kujisifia, lakini pia wa kuponda. Jambo la sita ambalo wanafanana hawa wawili, wote wanapenda bata. Hawa ni watu ambao wanakula bata kweli kweli, vacation kawaida. Kwa upande wa Akothee, yeye mara nyingi sana huamua kwenda kufanya vacation katika nchi mbalimbali za Ulaya, huenda Switzerland, huenda Ufaransa na nchi zingine kwa ajili tu ya kula bata na vitu kama hivyo, Dubai, Italia, kwenda kufanya shopping huko. Kwa upande wa Zari naye inafahamika kwamba maisha yake yametawaliwa zaidi na bata. Nadhani katika maisha ya Zari, nadhani 70% ya maisha yake ni bata zaidi. Pale pale South Africa maisha yake ni bata kwa kwenda mbele, lakini pia huamua kwenda Dubai kwa ajili ya kwenda tu kula maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Akothee na Zari The Bosslady wote wanafahamika na wanafanana kweli kweli kwa namna ambavyo wanapenda kula bata. Jambo la saba ambalo wanafanana hawa ni kwamba wote wanapenda sana magari. Ukiingia katika fleet ama parking lot ya nyumba ya Zari The Bosslady utakutana na magari ya kifahari, Range, BMW na gari zingine za kifahari ambazo amezinunua, na huwa haridhiki. Anaweza akanunua leo gari kali la kifahari, lakini baadaye akaona kama hili halimtoshi na kwenda kununua gari jingine. Kwa mujibu wa Wikipedia, nimeangalia hapa, ni kwamba gari ambazo Akothee anamiliki ni gari kama mfano kama Prado, Toyota V8 pamoja na Range Rover Vogue. Kwa hiyo naye vile vile si haba katika upande wa kumiliki magari ya kifahari. Kwa wote hawa wanapenda magari ya kifahari, na kadri wanavyozidi kukusanya fedha wataendelea kumiliki magari zaidi, kwa sababu hiyo ni passion yao kubwa. So hayo kwa upande wangu ndio mambo saba ambayo hawa watu wawili wanafanana. Unadhani kuna mengine unaweza kuongeza? Nataka nikupe fursa hiyo pia, bila shaka yatakuwepo. Hebu niambie mambo mengine ambayo unadhani Zari The Bosslady pamoja na Akothee wanafanana. Naamini pia utakuwa na mazuri ya kushare. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.